Mimi kwa majina naitwa Daniel Angore, napatikana mtaa wa Misheni, na kazi yangu, biashara yangu ninauza majeneza mtaa wa Misheni. Nina miaka sasa hivi miaka 10, nimeshapata kiwanja, nimeshanunua kiwanja, nimeshajenga kulingana na biashara yangu ya kuuza majeneza. Biashara kama biashara zingine ambao hawajui maana yake, wanaona kwamba kitu cha maajabu sana, lakini kama umeshawahi kupata matatizo, yani wengine wanachukua na namba, wanaona kwamba biashara kama biashara zingine. Mwingine anaweza akasema kwamba mpaka kwenda kwa mganga hamna, biashara kama biashara zingine. Ni kujidanganya tu kwamba mpaka kwenda kwa mganga ndio ufanye hii kazi. Mimi hapa kwenye kazi yangu hapa nina vijana ni wane wanafanya kazi, kama kazi zipo nafanya kazi, ninawalipa, mimi nasubiria mpaka siku likishaondoka, yeye nimeshamlipa. Hata likimaliza mwezi, limalize miezi mingapi, Kisha apata kazi ninawaita, ila mara nyingi wanakuwepo tu hapa kulingana na nini? Kwa sababu wanapatia riziki hapa. Vijana kama vijana wengine, kama anakuja moja kwa moja, alikuwa ni fundi anatengeneza milango, lakini ukishamwambia kwamba bana, sasa hivi hapa tengeneze jeneza, anaona kitu cha maajabu. Kuna mwingine anakuwa na imani nyingine, anasema kwamba nitengeneze, nikishatengeneza nitakufa. Lakini ni kazi, kwa sababu zile ni mbao tu, yabadilika kwamba imebadilika ikawa nini, lakini ni mbao tu, likishatengenezwa ni boksi kama boksi tu, likishawekewa mwili ndo linaonekana jeneza. Lakini ndio changamoto. Kuna mwingine hata bodaboda unaweza kumuita hapa, kwa sababu hata kijijini wananipigia simu upeleke kijijini, ukimuita mwingine tu anasema bei ambayo haipo kabisa. Hata mwenye gari mwingine unaweza kumuita kwamba bana, kuna watu hapo wapelekee sehemu fulani mwili, yani anasema bei ambayo haipo, ishabadilika. Ndio maana nina vijana tena wengine wa kupeleka wapi, nina namba zao za kupeleka. Mwingine anaweza kupigia simu kijijini, unapeleka, mnaelewana na vijijini kwenye simu, mnapeleka. Kuna vijana.
Wateja wako mara nyingi ni hapa unaowauzia, pengine labda mnauza majeneza kwa kiasi gani kiasi gani, na mteja wako ni wa aina gani?
Hii biashara inakuwa na msimu. Msimu mwingine hata nzengo tu kule unaweza ukakaa hata miezi bila hujasikia kwamba kuna kilio, kwa sababu hii biashara inakuwa na msimu. Unatakiwa uwe uvumilie, lakini kama unaanza unasema hii biashara sio biashara hii, inakuwa na msimu. Mwezi fulani inaweza ikawa unauza hata mawili matatu kwa siku au moja. Inakuwa na changamoto.